Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Nategemea mwaka huu inshallah kabla hujaisha unamuingiza mkwe, unapata mkwe.
Ah, sijui, Mungu ndo anayejua. Mambo haya, mambo ya Mungu, mipango ya Mungu.
Unaweza la.
Mungu ndo anajua kama nitapata mkwe au nitapata nani.
Okay. Lakini unazungumziaje mahusiano sasa hivi ya binti yako?
Mimi sijui mahusiano yake.
Kabisa.
Ah, sijui.
Tuliona zile video ambazo zimekuwa zikiendelea yeye kati ya yeye na bosi wake Diamond Platnumz.
Mimi sikuziona, nasikia watu tu.
Okay. Lakini kwa pengine ikitokea una nini la kusema?
Ah, ikitokea yeye si mwanamke, akija mwanamume akimuoa si mbaya.
Okay.
Eh, harusi jambo la heri.
Wala profile.
Watu tunapenda harusi zaidi kuliko mambo mengine ya zinaa.
Okay.
Yeah.
Wala profile ya Diamond Platnumz hapa nyuma wala haikutishi kwa binti yako.
Profile, kwani nani asokosea duniani? Kuna mtu asokosea? Wewe mwenyewe hujakosea, mimi sijakosea. Mimi sijali sijui nini wala nini yoyote, hata mbeba mizigo nani atempenda mwenyewe hata muoa tu.
Okay.
Yeah.
Husda nyingi ambazo zipo kwenye swala la muziki ambaye binti yako anakutana na huwa vinakushake, huwa unakaaga naye na kuzungumza.
Husda hata unapokuwa mtaani, hata unapotembea, hata unapokuwa na pesa, hata ukiwa maskini, husda zipo tu. Yaani hizi zimo zimeandikwa kwenye vitabu. Kwa hiyo hicho kitu hata si cha kukusumbua. Ukiwa na imani ya Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo hata havikusumbui. Wewe unazungumza na Mola wako tu.
Kuna siku Zuhura alishawahi kukufuata jambo lilimshake kwenye industry ya muziki, ukakaa naye chini ukazungumza naye, na ilikuwa ni jambo gani?
Anakuwa yakimzidi anakuwa ananiambia anayo mambo hivi na hivi na hivi. Lakini ni vitu vya kawaida, yeye kazoea sana kwa sababu alishaniona mimi mama yake nilipopitia kwenye njia hizo sana. Kwa hiyo ana uzoefu huo. Kwa hiyo vitu vingi havimpi shida.
Okay. So far unamwona wapi binti yako sasa hivi?
Eh?
Unamwona wapi binti yako?
Namuona mbali, namuona mbali sana. Tofauti na sisi, namuona mbali sana.
Okay, cha mwisho cha kuzungumza na mashabiki zako.
Mashabiki zangu nawaambia jamani, mie nipo na leo niko kwenye tarabu ya dhahabu hapa, lakini nipo kila siku, waendelee kunifuatilia. Wakisikia ninaitwa pahali waje, wanipe kampani. Ndio hivyo, waipe kampani tarabu yetu irudi katika standard yake, standard yake.
Kwa mfano sasa hivi akatokea mtu anataka kukustiri, yani anataka kukuoa, utakubali Bi Khadija?
Mimi hakuna mtu ataweza kunistiri, mimi mwenyewe nimejistiri. Akitokezea mtu kutaka kunioa, Mwenyezi Mungu kashaniletea. Kama nataka nitolewa, sitaki basi, sina ulazima.
Lakini sasa hivi unatamani pia.
Nimeshaolewa sana. Ala, sitamani.
Lakini akitokea
Nani anahitaji stress za dunia? Nani anahitaji stress? Mimi sihitaji stress hapa nilipo sasa hivi. Nataka stress za Mwenyezi Mungu tu hapa nilipo. Lakini likitokea kurumbembe huko Mwenyezi Mungu kashanifungia taka, lakini sina lazima.
na wala hutoangalia umri pengine.
Ah, umri muhimu, nataka mtu mzima, mwenye akili yake.
Sasa hivi.
Sitaki vitoto mie.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.